Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma badu. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu. Mwenyezi Mungu ambaye ameviumba viumbe vya aina mbalimbali na kila kiumbe akakiongoza kufanya ibada kutokana na umbile lake. Tumtakie rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu alimtuma duniani kipindi ambacho wanadamu walio wengi wamepotezwa kiimani na kufanya ibada ambayo haistahiki kufanywa na wanadamu kutokana na umbile lao. Pia amani hii isibakie kwa mtume peke yake, iende kwa ahli zake mtume, jamaa zake ambao pale tu alipojitangaza kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walimkubali, wakampokea na wakamsaidia katika yale yote ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anamwamrisha. Lakini pia maswahaba zake ambao wengi wao wamepoteza mali zao na wengine walifilisika wakawa maskini, na hata wengine waliuawa na wapinzani kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Pia kwa wakati huu nilionao, Waislamu wale wanaofanya juhudi ya kuisoma Qur'ani kisha wakatekeleza kwa matendo yale yote ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha ndani ya Qur'ani, pia amani hii iwafikirie. Ama somo letu leo litahusu utume wa Bwana Yesu. Bwana Yesu katumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba baba yetu Adamu na mama yetu Hawa, aliwapa maelekezo ambayo inabidi wayatekeleze kwa matendo. Baba yetu Adamu alizaa wanawe, akaanza kuwafundisha. Ama baba yetu Adamu huyu cheo chake ni nabii, hakuwa mtume, yeye alikuwa nabii peke yake. Lakini manabii ambao pia walipewa cheo cha utume wameanzia kwa mzee wetu Nuhu. Kwa sababu gani? Mtu anaweza kuwa nabii lakini asiwe mtume, lakini hawezi kuwa mtume bila kuwa nabii, kwa sababu neno nabii ni kule kupokea wahai. Sasa kama atakwenda kuwafundisha watu ambao bado hawajajitungia namna ya kuabudu, huyu huitwa nabii. Lakini kama ataenda kuwafundisha watu ambao wameshajitungia namna ya kuabudu kinyume na alivyopanga Mwenyezi Mungu, huyu huwa mtume. Kwa hiyo Bwana Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Huyu ni mtu aliyekuja kuendeleza na kuhimiza yale ambayo yalikuwa yameanzishwa na Nabii Musa pale alipotoka nchi ya Misri, na akawafundisha wana wa Israeli namna ya kuabudu. Sasa walipogeuka wakaacha njia hiyo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kama alivyowafundisha Nabii Musa, ndipo Bwana Yesu akatumwa kuja kwao. Ili kuthibitisha maneno haya, Bwana Yesu kabla ya kuzaliwa, kwanza kulitangulia maneno ya manabii waliotangulia kuandaa kuja kwake kuwa nabii kwa ajili ya wana wa Israeli. Nabii wa kwanza kabisa ambaye nitamzungumza ni Nabii Musa.
Nabii Musa alizungumza habari za ujio wa Yesu kwa wana wa Israeli pale alipoanza kuyazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoko ndani ya Mwanzo sura ya 17 aya ya 19. Hapa pana maneno mazito sana ambayo kama wanadamu wangaliyafuatilia basi walio wengi wangejua kwamba kweli Yesu kaja kwa wana wa Israeli na wasingekuwa wenye kumfuata. Maneno haya ya sasa hivi, Mungu akasema sivyo, lakini Sarai mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Kwamba Mwenyezi Mungu alimpa agano Ibrahimu, agano ambalo linamhusu Isaka, kwamba agano hili litakuwa la milele kwa ajili ya Isaka na wanawe baada yake. Sasa Isaka akamzaa Esau na Yakobo. Yakobo ndiye ambaye Mwenyezi Mungu amemwanzishia uzao ambao unaitwa wana wa Israeli. Pale Mwenyezi Mungu alipomtokea au alipojifunua kwake katika kitabu cha Mwanzo sura ya 35 aya ya 9 mpaka aya ya 11. Mungu akamtokea Yakobo tena alipotoka kutoka Padan Aram, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme wa kabila za wafalme watatoka katika viuno vyako. Hapa Mwenyezi Mungu amembariki Yakobo na kumbadilisha jina, akamwita jina lake Israeli. Sasa kuna taifa na kundi la mataifa watatoka kwake. Taifa na kundi la mataifa watatoka kwake. Sasa maana ya taifa kutoka kwa Yakobo na kundi la mataifa kutoka kwa Yakobo lina maana gani? Basi nitaendelea kueleza hapo mbele baadaye. Ama wana wa Israeli baadaye walifanya makosa ya kumuuza ndugu yao Yusufu katika nchi ya Misri. Mwenyezi Mungu akawapa mtihani wa njaa ambao ulisababisha wao na baba yao Yakobo kuingia katika nchi ya Misri, wakaishi miaka 430. Baadaye wakiwa wanaishi katika nchi ya Misri, wana wa Israeli waliteswa sana na wafalme waliokuwa wanatawala katika nchi ya Misri. Ndipo walipolia na kumwomba Mwenyezi Mungu awakomboe. Ndipo Mwenyezi Mungu akamtuma Musa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Musa alipowakomboa wana wa Israeli akiwa njiani na wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya Kanani, aliomba dua ifuatayo ambayo naomba wale wote watakaoweza kujibu mada hii dua waijibu hii dua ambayo Musa aliomba katika kitabu cha Kutoka sura 33 aya ya 16 mpaka 19. Inasema, kwa maana itajulikanaje Kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako, sio kwa sababu unakwenda pamoja nami, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Musa anaomba dua kwamba yeye na wana wa Israeli watengwe, wasichangamane na watu wote walioko hapa duniani. Bwana akamwambia Musa, nitalifanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Mwenyezi Mungu akamwahidia Musa kwamba atawatenga na wana wa Israeli na watu wa mataifa yote duniani. Sasa nitaomba yeyote atakayejibu mada hii, nani aliyekuja kuomba dua tena kwamba amepata neema mbele za Mwenyezi Mungu, wana wa Israeli wachangamane na watu wote duniani? Nitaomba mtu yeyote atakayeweza kujibu swali hili ataniletea kwa aya. Ama baada ya Mwenyezi Mungu kumwambia Musa maneno haya, akayathibitisha katika kitabu cha Walawi sura ya 20 mstari wa 24 pale aliposema, lakini mimi nawaambia ninyi, mtairithi nchi yao, nami nitawapa ninyi kuimiliki nchi iliyojaa maziwa na asali. Mimi ni Bwana Mungu wenu niliyewatenga ninyi na mataifa. Kwa hiyo wana wa Israeli wametengwa na mataifa. Kwa hiyo Musa kwa sababu ni mwanadamu na Mwenyezi Mungu alikuwa amemfahamisha kwamba siku yote utakufa. Kwa hiyo kabla ya kufa Musa aliwabarikia wana wa Israeli, akawapa taarifa ili wafahamu yatakayokuja baada ya yeye kufa. Mojawapo ni hili ambapo lipo katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikizeni yeye. Musa anawaambia Wanaisraeli kwamba Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zake Musa, msikizeni yeye. Anawaambia Wanaisraeli. Musa alikuwa ni Mlawi, ndugu zake ni Wayuda, na Yesu alikuwa Myahudi au Myuda. Kwa hiyo wana wa Israeli wameambia akija huyo nabii wamsikilize. Ama Musa akaondoka. Baada ya kuondoka Musa, alikuja Nabii Daudi kwa kitabu cha Zaburi kuandaa ujio wa nabii atakayekuja kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao. Unaposoma Zaburi sura ya 43, sura ya 44, samahani, sura ya 44 kuanzia aya ya 3, Mwenyezi Mungu anasema pale kumwambia Daudi, maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi, wala si mkono wao uliookoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Ee Mungu, wewe ndiwe mfalme wangu, uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo. Uagize mambo ya wokovu kwa Yakobo, si kwa watu wote. Dua hii Mwenyezi Mungu aliijibu kupitia mdomo wa Isaya. Alipokuja Isaya akaijibu dua hii katika Isaya sura ya 7 mstari wa 14 kwamba jambo hili likionekana, ina maana kwamba huo wokovu ambao Daudi ameuomba tayari umepatikana. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara ya kuonyesha huyo Mkombozi. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emanueli. Kwamba watu watakapoona mwanamke bikira ambaye hajaguswa na mwanaume kwa tendo la ndoa, iwe kwa njia ya zinaa au kwa njia ya kuolewa, lakini amepata mimba, basi hiyo ni ishara tosha kwamba huyo atakayezaliwa atakuwa kwa ajili ya kuwafundisha na kuwaelekeza wana wa Israeli yale ambayo yanapaswa kufanywa na wao kutokana na maagizo ya Mwenyezi Mungu ambayo tayari alikuwa amempa Musa. Pia ikaendelea katika Isaya hiyo hiyo sura ya 59 aya ya 20 mpaka 21 inasema, na mkombozi atakuja Sayuni, na mkombozi atakuja Sayuni, sio duniani kote, la, atakuja Sayuni kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Tena katika habari zangu, hili ndilo agano langu nao, asema Bwana. Roho yangu iliyo juu yako, yaani yule mkombozi, na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako, kinywani mwa yule mkombozi, hayataondoka kinywani mwako, yaani kinywani mwa mkombozi, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu zako, asema Bwana, tangu leo na hata milele. Tangu leo na hata milele. Kwa hiyo maneno yote ambayo amepewa mkombozi yanabaki kwa ajili ya wanawe na wajukuu zake. Isaya akaondoka, lakini akaja nabii mwingine kuweka ishara ya kuja Bwana Yesu kwa wana wa Israeli. Huyu alikuwa Nabii Mika sura ya 5 aya ya 1. Mika 5:1 inasema maneno yafuatayo: Bali wewe Betlehemu, bali wewe Betlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwamba Mwenyezi Mungu ameandaa mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, atatokea kwenye Yuda. Bali wewe Betlehemu Efrata, uliye mdogo katika kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu za kale, tangu milele. Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu alimuandaa Yesu rasmi kwa ajili ya kuja kuwaongoza wana wa Israeli. Ama baada ya kuondoka Mika, alikuja nabii mwingine ambaye anaitwa Nabii Zakaria, na yeye alieleza maneno ya kuandaa wana wa Israeli wampokee mfalme. Pale aliposema, furahi sana e binti Sayuni, binti Sayuni, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu ule ambao Daudi aliuomba, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda. Hii ina maana huyo nabii atakwenda Yerusalemu, akiwa amempanda mwanapunda, kuonyesha kwamba anakuja kuwatawala wana wa Israeli. Na maana ya Sayuni, ukisoma Isaya sura ya 30 aya ya 19 inakuelekeza maana ya Sayuni kwamba ndio Yerusalemu hiyo hiyo. Ili watu wasiwe na mashaka na jambo hili, itabidi tuisome aya watu wapate kujua kwamba wakisikia Sayuni wafahamu kwamba ndio Yerusalemu hiyo hiyo pale inaposema Isaya 30:19, kwa maana watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu. Kwa hiyo Sayuni ndio Yerusalemu. Sasa Mungu anasema furahi sana e binti Sayuni. Lakini maajabu leo utakuta mtu wa Dar es Salaam hapa, binti Mzaramu, Ndengereko, Matumbi, Makonde, Mtwara, Mchaga anafurahi, eti anamfurahia Yesu. Yeye sio binti Sayuni. Wanaotakiwa kufurahia ni mabinti wa Sayuni. Ndivyo aya ilivyosema. Wanaotakiwa kushangilia, kupiga kelele, mabinti wa Yerusalemu, sio watu wengine wote duniani. Na hata Mariamu mwenyewe alipopata mimba, ushahidi unasema amekuja Yesu kwa ajili ya wana wa Israeli, au atazaliwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kuanzia aya 18 mpaka 21 inasema maneno yafuatayo. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa kadiri ya maneno ya Biblia ilivyosema, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, alilazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa kinywa cha nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Hii neno Mungu pamoja nasi limeongezwa, nao watamwita Emanueli limeongezwa, iliandikwa naye atamwita Emanueli. Kwa hiyo Bwana Yesu akizaliwa atawaokoa watu wake na dhambi zao. Watu, sio watu wote, watu waliotenda dhambi tayari. Hata Luka na yeye akathibitisha maneno haya katika Luka 1 kuanzia mstari wa 26 hadi 32. Hapa pana maneno mazito. Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka Galilaya, katika mji wa Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, ambaye ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja naye, pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Haya maneno yamezungumzwa wazi kabisa kwamba Bwana Yesu akizaliwa, pale atakapopata ukuu, ufalme, unabii, ataimiliki nyumba ya Yakobo, sio wanadamu wote duniani. Sasa alipozaliwa, napo pakathibitishwa hayo maneno kwamba Bwana Yesu amekuja kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao. Unaposoma Injili ya Mathayo sura ya 2 kuanzia ya kwanza mpaka ya 6, kuna maneno mazito sana ambayo wenzetu wanayafumbia macho kwa ajili ya maslahi ya dunia, si kwa ajili ya ukweli na maslahi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Panasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Ina maana Yesu alipozaliwa, Mwenyezi Mungu aliweka nyota angani. Nyota ile, kwa wale waliosoma historia, maandalizi ya kuja kwake, walipoiona ile nyota kwamba nyota ile si ya kawaida, basi ile ni ishara tosha kwamba amezaliwa mfalme wa Wayahudi. Na ukitaka kuona nyota hii ilitabiriwa wapi mpaka hawa mamajusi wa mashariki wakaijua, soma kitabu cha Hesabu sura ya 24 mstari wa 17 mpaka 18. Utakuta pale hiyo nyota imetabiriwa kuwekwa. Sasa hawa mamajusi walipoiona moja kwa moja wakatambua leo tayari mfalme wa Wayahudi amezaliwa. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika. Mfalme Herode alifadhaika kwa sababu gani? Alijua kukiwa na mfalme mwenzake lazima watapambana hawa wafalme wawili, kwa sababu fahari wawili hawakai zizi moja. Kwa hiyo mfalme Herode alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye, yaani wale wasaidizi wake wakaona huyu mfalme mwingine huyu anayekuja aliyezaliwa akimuondoa Herode madarakani, basi hata sisi tunayemsaidia kutawala tutaondolewa. Kwa hiyo wakafadhaika. Alichofanya mfalme Herode, akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Kwanza tufahamu kwa nini huyu Herode aliwakusanya wakuu wa makuhani na kutafuta habari kwao. Hawa wakuu wa makuhani ni watu wa aina gani? Unaposoma Malaki 2 mstari wa 6 inasema, sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi katika hata wakaacha uovu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kutafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Ndio maana huyu mfalme Herode kwa kutambua hao makuhani ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu, ndio maana akawakusanya akawauliza, Kristo azaliwa wapi? Kwa sababu hawa watanena au watasema yaliyo kweli juu yake. Baada ya kuuliza swali hilo, wakamjibu nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Na wewe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, Hu mdogo kamwe katika mawajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hiyo kuhani amejibu majibu ya nabii. Nabii ameandika maneno kama haya kwamba Yesu atawachunga wana wa Israeli. Leo wanadamu wanayakataa maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo nabii ameyaandika. Je, Yesu alipoanza utawala wake, utume wake, aliwaambia nini wanafunzi wake? Unaposoma Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 6, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kondoo waliopotea. Ina maana hawa kondoo wa nyumba ya Israeli walikuwa na njia yao ambayo walikuwa wanaifuata, lakini wakawa wameiacha ile njia, na njia yenyewe ni ile Torati ya Musa ambayo iliwaongoza jinsi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini wao wana wa Israeli walipochanganyika na mataifa mbalimbali kama vile Wakaldayo, Wayunani, Wagiriki, Warumi, wakawa wamemezwa na utamaduni wa watu wengine. Hivyo basi wana wa Israeli wakawa wameacha ile njia ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaelekeza katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sio hapo tu panapothibitisha kwamba Bwana Yesu kaja kwa wana wa Israeli. Unaposoma Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 mpaka 25 panasema, Yesu akaondoka huko akaenda pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, Bwana unirehemu, Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Huyu mama alimwendea Bwana Yesu, huyu hakuwa Mwisraeli, na alichotaka kwake haikuwa amfundishe namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, la, bali yeye aliomba kuponyeshewa mwanawe ugonjwa ule wa kupagawa na mashetani. Lakini Yesu wala yeye hakumjibu neno. Baada ya kumwangalia kwa sura na mavazi aliyovaa yule mama na lugha, lafudhi ya lugha, unaweza kumjua mtu huyu ni wa kabila gani. Akaona huyu si Mwisraeli, hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Bwana Yesu akawajibu wale wanafunzi akawaambia, akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hii ina maana kwamba Bwana Yesu yule mama alimsikia na alimuelewa, lakini kwa sababu utume wake ametuma kwa ajili ya wana wa Israeli, yeye akawa kimya. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie, Bwana unisaidie, tafadhali Bwana unisaidie. Yesu akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Haya maneno ndio yanasema Yesu.
Akasema yule mama, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa mabwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Iwe kwako kama utakavyo, sio kama itakavyo mimi. Mimi ninavyotaka ni kwa ajili ya wana wa Israeli basi, lakini kwa sababu unalazimisha, basi iwe kwako kama utakavyo. Lakini hapa tujue kwamba huyu mama hakuomba uzima wa milele. Aliomba kuponyeshewa mwanawe tu. Kwa hiyo kwa sababu aliomba kuponyeshewa mwanawe, tangu saa ile yule mtoto au yule mwanawe akapona. Hayo maneno ya Yesu mwenyewe alipokuwapo duniani. Lakini pia hata wale waliomuona Yesu wakazungumza naye wanathibitisha kwamba Bwana Yesu kaja kwa wana wa Israeli. Yohana ambaye alimtangulia Yesu, Yohana ambaye alimtangulia Yesu anasema katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 31. Yohana 1:31 inasema hivi: wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Kwa hiyo Yohana aliandaa ujio wa Yesu kwa kuwabatiza watu kwa maji. Sasa naomba watu wa mataifa wanayemfuata Yesu, Yohana aliwaandalia kitu gani wao akawafanyia ili Yesu alipokuja wamfuate? Nitaomba pia watu wa mataifa wanielekeze ili nipate kufahamu, huenda mimi nimepotea. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Hayo maneno ya Yohana, kwamba ubatizo wake ulikuwa rasmi kuandaa kwa ajili ya wana wa Israeli wampokee Yesu. Lakini si Yohana tu peke yake, hata wanafunzi wa Yesu nao baada ya kuondoka Bwana Yesu duniani, nao walithibitisha maneno hayo. Unaposoma Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia aya ya 21 mpaka 22, Petro mwanafunzi wa Yesu ambaye aliachiwa kulichunga kundi la kondoo, kuna maneno yanasema hapa: na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Enyi waume wa Israeli, naomba hapa watu wasikilize. Enyi waume wa Israeli, sio wanaume wote duniani, waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Yesu wa Nazareti aliyedhihirishwa kwenu. Kwa hiyo Yesu alidhihirishwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Hawakukomea hapo wanafunzi wa Yesu kuweka wazi. Unaposoma kitabu cha Matendo sura ya 3 aya ya 22, pia pale wamesema wanafunzi wetu, kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikilizeni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Mambo yote atakayonena nanyi, yaani wana wa Israeli peke yao, si watu wengine. Hawakukomea hapo, wakaendelea kueleza wana wa Israeli kuhusu ujio wa Yesu kwamba ni kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 31 inasema maneno yafuatayo: mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na dhambi mtu hawezi kuifahamu bila kuwepo sheria. Sasa wana wa Israeli walikuwa na sheria ya Musa, Torati, ndio maana walifahamu dhambi. Kitabu cha Matendo ya Mitume kikaendelea kuweka wazi katika Matendo 13 mstari wa 23 una maneno yafuatayo: katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi. Amewaletea Israeli mwokozi, yani Yesu kama alivyoahidi. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kumleta Yesu kuwaokoa wana wa Israeli. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kumleta Yesu duniani kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli. Na anawaokoa nini? Anawaokoa na madhambi walioyafanya. Na anawaokoaje? Pale alipowafundisha namna mpya ya kutubu dhambi. Kwa sababu zamani ukisoma kitabu cha Walawi kuanzia sura ya 4, ya 5, ya 6, utakuta wana wa Israeli walikuwa wakitenda dhambi, basi wanamchinja mnyama ili kufanya upatanisho na kufanya kitubio cha dhambi. Ama Mwenyezi Mungu akamtumia Nabii Mika sura ya 6 mstari wa 7, akaondoa ile sadaka ya kuteketeza wanyama ili wana wa Israeli wapate ukombozi. Mika sura ya 6 mstari wa 7. Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nitoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi yangu, kwa dhambi ya roho yangu? Mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini? Anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaondoa sadaka ya kuteketezwa ya wanyama, kuwachinja wanyama. Kwa hiyo wana wa Israeli wakawa hawana njia nyingine ya kutubu dhambi. Ndipo wakalia kwa kinywa cha Nabii Ezekiel, kwa kinywa cha Nabii Ezekiel sura ya 33 kuanzia aya ya 10. Na wewe mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli, ninyi mwasema hivi kwamba makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu, nasi tumedhoofika katika dhambi hizo. Basi tungewezaje kuwa hai? Kwamba sasa tutatubuje? Kwa vile sadaka ya kuteketezwa imeondolewa, sasa tutatubuje dhambi? Ndipo Yesu akaja kuwakomboa kwa kuwafundisha namna mpya ya kutubu dhambi, pale aliposema katika Mathayo sura ya 6 kuanzia sura ya 6-9, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wale waliotukosea. Kwa hiyo tamko la utusamehe deni zetu ndilo tamko ambalo limekuja kuwakomboa wana wa Israeli, wakawa wamejua namna mpya ya kutubu dhambi.
Hivyo kwa maneno haya Yesu katumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Sasa naomba watu wa mataifa wanaomfuata Yesu watupe ushahidi wa manabii waliotangulia kuelezea kwamba Yesu atakapokuja duniani atakuja kwa watu wote. Manabii waliotangulia kuweka ushahidi kwamba Yesu atakapokuja duniani atakuja kwa ajili ya watu wote. Mafundisho ya Yesu yanayothibitisha kwamba kwa ajili ya watu wote. Sasa nitazungumzia neno moja ambalo limesema kwa Yakobo kutatoka taifa na kundi la mataifa. Maana yake nini? Ili watu wasije wakajiweka wao sisi watu wa mataifa ni watu wafuasi wa Yesu. La, wana wa Israeli walipotoka nchi ya Misri wakiwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu vilivyo, hao waliitwa taifa. Ushahidi Kumbukumbu la Torati sura ya 7 kuanzia aya ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 kuanzia aya ya 6. Kwa maana wewe utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokuwa wamekamilika kiibada, kimatendo mbele ya Mwenyezi Mungu, wao waliitwa taifa. Maneno haya yakathibitishwa tena katika Kumbukumbu la Torati sura ya 14 kuanzia aya ya kwanza. Ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje mili yenu wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa, kwa kuwa utaifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kwa watu wake hasa kuliko mataifa yote yaliyoko juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokuwa wamekamilika katika ibada, hawa waliitwa taifa. Lakini pale wanapokuwa wanamuasi Mwenyezi Mungu kwa matendo, hapa huitwa mataifa. Ushahidi Ezekiel sura ya 2 kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 3, pale panaposema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Kwa hiyo wana wa Israeli wakimkosea Mwenyezi Mungu huwa mataifa, lakini wakimwabudu Mwenyezi Mungu wanakuwa taifa moja. Sasa naomba wenzetu wanaomfuata Yesu wasiokuwa Waisraeli, wapi Mwenyezi Mungu alipoahidi kupitia manabii waliotangulia kabla ya kuja Yesu kwamba atakapozaliwa Yesu duniani atakuja kwa ajili ya wanadamu wote. Manabii waliotangulia walipotayarisha ujio wa Yesu wakasema kwamba Yesu akija duniani atakuja kwa wanadamu wote, ili wale wasiokuwa Waisraeli nao wamfuate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.